Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea tena katika darsa zetu na hasa katika ilmu lfizyai lquran, kwa maana maarifa ya ilmu ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka tulipokuwa pale Ghazali Muslim School tulisoma somo linaloitwa Al-Ankabut. Lakini somo hili lilikuja pale ambapo tulipokuwa tukisomeshwa aya ya 41 katika Suratul Ankabut. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliya kamathali al-ankabuti ittakhadhat baitan wa inna awhana albuyuti la baitul ankabut law kanu ya'lamun. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliya, wale ambao waliofanya kinyume cha Mwenyezi Mungu wa kweli, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala, waliojifanyia miungu mingine asiyekuwa Mungu wa kweli ambaye ni Allah. Mwenyezi Mungu anasema kamathalil ankabut, watu wa namna hiyo mifano yao ni kama buibui tu, hawana tofauti baina yao na nini na buibui, kwa sababu wanakwenda kuamini kisichokuwa salama. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anasema ankabuti amefanya nini? Ittakhadhat baitan, ametengeneza nyumba. Aya inatuonyesha mtengenezaji nyumba katika hawa ankabuti ni ankabuti wa kike, ni mwanamke. Karne ya 7 inamshukia Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tafiti za sasa zina tafiti zinabaini kweli mjenzi ni mwanamke. Hii inaonyesha ubora wa kitabu kitukufu cha Qur'ani katika hali ya aina kadha. Sawa? Mungu akasema wa inna auhana albuyut, na hakika miongoni mwa majumba yaliyodhalili. Ukisikia miongoni, manake mengine yapo. Miongoni mwa majumba yaliyodhalili la baitul ankabut, ni nyumba ya buibui na yenyewe imo. Kwa ukiona kuna mwanadamu nyumba yake inafanana na matendo yaliyo ndani ya nyumba ya buibui, buibui tu huyo, hata kama ni mwanadamu. Tunakwenda vizuri eh? Kwa mfano buibui mwanamke akikosa chakula, anachokifanya ni kumkamata mme wake na kumtengeneza supu na kumla. Maana yake ni nini? Katika nyumba ya mwanadamu, ikiwa katika nyumba hiyo mtawala ni mwanamke, basi buibui tu huyo, hakuna namna, we ni buibui tu.
Na Mungu anasema nyumba dhalili na isiyofaa ni nyumba ya buibui katika mazingira kama. Si mnanielewa vizuri hapo eh? Ukiona unatawaliwa na mke, we buibui tu. Ndio maana yake. Na hiyo ni nyumba ya buibui, haina kheri, ndio maana yake. Ni nyumba dhalili, dhaifu, haifai kuishi humo ndani, utaliwa tu wakati wote. Ndio maana yake. Sasa Allah anasema hivi, lau kanu ya'lamun, kama wangekuwa wanajua watu majumba ya namna hiyo wangekimbia mbio, hayafai kuishi ndani yake. Sasa tulipokuwa pale Ghazali Muslim School tuliambiwa tuweke mstari katika neno hili ittakhadhat baita, amejenga nyumba. Hapa ikionyesha mjenzi ni nani? Ni mwanamke katika buibui. Sikiliza tafiti za sasa zinasemaje. Mashekh zetu akatuambia taqumu untha al-ankabut bihandasati shabakati wa nasjiha bimaharatin aliyatin bikhuyutin munhaniyatin au mustaqima. Mashekh zetu akatuambia taqumu untha al-ankabut, husimama imara buibui wa kike, husimama imara buibui wa kike bihandasati shabaka, katika kutengeneza zile shabaka, yani kuzikusanisha zile nyuzi na kutengeneza mawindo ya hali ya aina kadha, wanasjiha, na kufuma vizuri kabisa, yani anafuma, yani ule mfumo ambao yeye anaotaka katika kufanya tansiji zake, bimaharatin aliyatin, lakini ni kwa uhodari wa hali ya juu. Yani kazi zinafanyika katika kunasiji, katika kufuma ule uzi wa buibui, katika kutengeneza mandhari ayatakayo, bimaharatin aliyatin, kwa umahiri au uhodari uliokuwa mkubwa kabisa. Tena bikhuyutin, kwa kutumia nyuzi munhaniyatin, zilizopinda, kwa maana ana uwezo wa kutengeneza katika mfumo wa kupinda au mustaqima au zilizonyooka katika hali ya aina moja au nyingine. Buibui anafanya majambo yake. Tunataka tuone pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliya kamathali lankabuti ittakhadhat baita wa inna awhana albuyut la baitu lankabuti law kanu ya'lamun. Haya ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Inakuwaje sasa huyu ankabuti anawezaje kutengeneza mawindo yake katika hali za aina kadha? Tunasema haithu tastakhdimu dhaghta batniha, huyu ankabuti anachokifanya huwa anatengeneza mgandamizo katika sehemu ya tumbo lake. Katika tumbo lake analitengenezea mgandamizo. Likishatengenezewa mgandamizo lile tumbo lake, kunatokea nini? Litadfaa alkhuyuta alhaririya, ili aweze kutoa uzi wenye mfumo wa hariri. Hariri ni uzi mgumu. Kitaalamu tuna katika masala ya ilmu albiolojia, masala ya kibaiolojia, hii zinaitwa alfuladhu albiolojia, yani sawa na waya wa umeme, tena ule unaopitisha grade 1 kwa ugumu wake katika hali ya aina moja au nyingine. Hii ni Mwenyezi Mungu ni fundi wa uumbaji katika hali ya aina moja au nyingine, sawa. Kwa hiyo anagandamiza lile tumbo lake, litadfaa alkhuyuta alhariria, ili aweze kutoa uzi ambao ni mgumu na wenye rangi ya hariri katika hali ya aina moja au nyingine, sawa. Hii uzi unatokea wapi? Ila khariji lghudadi sit, katika tumbo lake kuna tezi sita. Hizo tezi sita hizo ndio zinatoa ule uzi katika hali ya aina moja au nyingine, zinatoka zile nyuzi katika hali za namna hiyo, sawa. Tena tezi hizo almaujudat fi batniha, zinapatikana katika tumbo lake. Kwa hiyo anapotengeneza mgandamizo wa lile tumbo, kwa kuwa katika tumbo lake kuna tezi, basi zile tezi zinatoa uzi. Sasa ule uzi ndio anautumia katika maalumati yake kutengeneza mtego wake, nyumba yake na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wataqumu birabti tarafi alkhayt alawwal almaruf bismi aljasri, na hufanya tendo hili Kuna wakati hutoa ncha ya mwanzo ya ule uzi na kuituma iende ipepee tu. Inapopepea ile itakwenda itagusa ima katika mti au katika jani la mti au sehemu yoyote. Ikigusa, kitaalamu hii ncha tunaita aljasru, maana yake tunaita ni kama chambo ambacho kinaweza kunasa mahala, alafu naye akaanza kutumia fursa baada ya hali ya namna hiyo. Unaona maajabu ya huyu mdudu eh? Ana vitu vya ajabu sana Mwenyezi Mungu kamuumbia kwayo. Kwa hiyo ile ncha ya kwanza inatumwa, inakwenda, inapelekwa na upepo, itaponasa mahala pap, basi na yeye anajaribu kusikilizia iko vizuri, naye sana anaanza kufanya majambo yake katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ikishatumwa hiyo ncha ya uzi bisaqin, inaweza ikaenda ikashika katika shina ashabatin, yani shina la mtima wowote ule, au warakatin, au katika jani shajarat, jani la mti wowote ule. Thumma tahbitu ila al-ardi, kisha yeye anachofanya sasa, baada ya ule uzi kuwa tayari umeshashika mahala, yeye hushuka sasa ardhini na uzi mwingine. Unaona alivyo huyu, anashuka pale ardhini akiwa na uzi mwingine, watasadu, alafu anapanda tena. Sawa. Kwa hiyo anashuka, anapanda, anakuwa katika mazingira kama hayo. Wa hiya mustamiratu biamaliyati alhiyaka, naye anaendelea katika kazi ya kufanya, yani ule ushonaji wake au ufumaji wake katika hali za namna hiyo. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo yeye anachofanya wakati zile harakati zinapofanyika za kupanda na kushuka, ndipo anafanya harakati za kunasiji, yani kufuma ule uzi wake unakaa vizuri katika mandhari kabisa yaliyokuwa mazuri. Sasa akishatengeneza, usifikiri nyumba hiyo, huu ni mtego anatengeneza, asharak, mtego. Sasa akishamaliza kutengeneza, anachokifanya sasa yeye anatengeneza nyumba yake pembeni ya mtego wake. Mtego sikautega hapa, anatafuta mahala anatengeneza nyumba sasa. Na yeye anapenda starehe kidogo, buibui anapenda starehe. Tunakwenda vizuri. Anachokifanya pembeni sa ule mtego wake, anatafuta jani la mti, analikunja vizuri lile jani la mti, alafu anatengeneza ndani ya hilo jani la mti huo, anatengeneza nini? Sariran, kitanda kizuri kabisa, tena murihan, chenye kustarehesha. Akilala pale anastarehe, minal hariri, lakini kitanda chenyewe anatengeneza kutokana na ule uzi wa hariri. Ndio anachofanya yeye. Unajua ni kwa nini anatengeneza kitanda? Anatengeneza kitanda kwa sababu buibui ni katika wanyama au wadudu ambao wenye subira pia, na hapa tunafunzwa pia tujifunze subira kutoka kwake, kwa sababu anajua katengeneza mtego mpaka kiwindwa kije kikamatwe, sio rahisi na sio haraka haraka hivyo. Ndio maana anatengeneza nyumba, anasubiri kwa muda mrefu, hakati tamaa. Leo kuna mtu akipika maandazi siku ya kwanza hayakutoka, kesho arudii, anaona ana mkosi, anaona ana balaa, subira hana. Sasa hii ni hatari ndugu zanguni. Sasa yeye anachokifanya, kwa kuwa anajua nimeshatega mtego wangu, si lazima ukamate leo, hajui ni lini utakamata. Kwa hiyo ana subira ya kutosha. Ndio maana anatengeneza kabisa mahala pa kukaa atulie, kwa sababu anajua si lazima iwe leo kesho, ipo siku nitapata, lakini si lazima iwe leo na kesho, katika mazingira kama haya. Sawa. Wa akhiran, na mwisho kabisa, taqumu biwasli khaiti indhari min ushiha wan nasiji. Na jambo la mwisho analolifanya baada ya kutengeneza ule mtego wake vizuri, huwa anafunga uzi. Uzi huo unakuwa ni wa hariri na mgumu, unatoka pale katika sehemu ya ule mtego wake moja kwa moja unakwenda katika sehemu ya nyumba yake pale anapokaa yeye sasa. Sawa, tunakwenda vizuri. Hii sasa inaitwa ni nini? Khaitul indhar, kwa maana ni uzi ambao unaotoa taarifa kashakamatwa huko. Tunakwenda vizuri eh? Kwa sababu ule uzi ukishaenda pale katika nyumba yake, hata tashura bi ayi ihtizazin qad yahduthu ala nasij litarifa dhahiyataha, ili aweze kujua anapoingia mdudu kakamatwa pale katika sehemu ya mtego wake, basi ile mitikisiko itapeleka katika ule uzi ambao upo kule ndani kwake, Atajua kwa mtikisiko huu mtego ushafanya jambo huko. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo anachokifanya sasa, anapimia. Unajua ni kwa nini sasa yeye katengeneza uzi uende kule ukampe taarifa? Buibui ni katika wadudu ambao uoni wake ni mdogo sana. Kwanza ana macho manne, lakini anaona kidogo sana. Kwa hiyo anatumia hisia kusikia ile mtikisiko zaidi kuliko kuona katika hali za namna hiyo. Ndio maana ule uzi unapelekwa pale mahala. Akishaupeleka pale mahala, akisikia tu mitikisiko huku inatikisa mpaka kule katika nyumba yake, anajua yes, jambo lishaiti huko. Kwa hiyo anachokifanya sasa, anapimia ukubwa wa mtikisiko au udogo wake. Akiona mtikisiko ni mkubwa, basi anajua kiwindwa kilichokamatwa ni kikubwa pia. Kwa hiyo hakurupuki, anakwenda kwa step maalum, anajua huku ni mahali nimekamata kweli, lakini si salama hivyo. Kwa hiyo anakwenda kwa taratibu maalum kwa kutazama ule mtikisiko mkuu namna ulivyo. Lakini ukiwa mtikisiko mdogo, anajua huyu alokamatwa ni mdogo, naweza kumdhibiti kwa haraka. Ikiwa kama ni mkubwa, atazunguka mbali sana, huku anatengeneza nyuzi mpya kwa ajili ya kumzunguka yule na kumwekea nyuzi imara na madhubuti ili asiweze kutoka. Alafu kisha yeye anaondoka, anatulia tena nyumbani kwake, hakikisha kwanza mpaka huyu amefanya nini, amekufa au amepoteza nguvu, ndio atakuja taratibu sasa kufanya majambo yake. Tunakwenda vizuri eh? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo akishapata kufahamu hivyo, thumma yatataqaddamu nahwaha abra alkhuyuti alamina, kisha sasa ataondoka pale katika nyumba yake, atakwenda katika kile kiwindwa chake kwa kutumia uzi mwingine unaitwa alkhaytul amina, uzi ulio salama. Kwa sababu wakati anatengeneza ule uzi, yani anatengeneza ule mtego, huwa baada ya kutengeneza anamwagia juu yake gundi ili atakayeingia anase pale. Sasa na yeye anatengeneza uzi ambao anajua hauna gundi, unakwenda kule nyumbani kwake, ili anapotaka kuja sasa kuchukua hichi kiwindwa chake apite katika ule uzi uliokuwa salama. Si unakwenda vizuri? Kwa hiyo anafanya hali ya namna hiyo. Kwa hiyo anapita katika ule uzi ambao anajua hauwezi kumnasa yeye. Tunakwenda vizuri? Allati tarakatha linafsiha, uzi ambao ameuacha kwa ajili yake, duna mawaddatin lasiqa, bila kuwa na gundi ambayo inaweza kumkamata yeye. Tunakwenda vizuri eh? Lakini wa idha sadafa ay akhtaat marrata, lakini ikitokea amekosea sasa, kutokana na ile haraka haraka kakurupuka pale, kakosea katika ule uzi ambao hauna gundi, kakosea kaingia katika ule ambao unayo gundi. Sasa wadaat arjulaha ala almaddati lasiqa, na akajikuta miguu yake ameiweka katika uzi ambao tayari una gundi. Fa inna jismaha sayufrizu maddata kazaiti ta'malu kamuhallili lkimyai lilgharra, anachokifanya mwili wake namna Mwenyezi Mungu alivyomuumba huwa unatoa aina ya maji maji kama mafuta ambayo ndani yake ana kemikali inakwenda kukata ile gundi ambayo ilomkamata yeye. Kwa hiyo ana uwezo wa kutembea vizuri kwenda katika kiwindwa chake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Unaona Mwenyezi Mungu alivyokuwa fundi katika uumbaji eh? Lakini kadhalika yusaiduha ala taharruki bihurriya, hii sasa itamsaidia kutembea pale kwa uhuru zaidi katika kuliendea jambo lake katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Watahqinu alankabut farisataha summan, kisha baada ya hapo sasa akishafika pale kwa kile kiwindwa chake, anachokifanya huwa anakitemea sumu pap, sumu maalum. Akishakitemea sumu kile kiindwa chake kinakuwaje? Yashulluha ala anil haraka, pale pale ana paralyze, anapooza yule kiindwa chake kwa ile sumu ambaye yeye amemtemea katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Thumma tafraghu fiha luabuha, thumma tafraghu fiha luabaha, kisha atamtemea mate yake. Luab ni mate ambayo yana enzyme, sawa, kwa ajili ya kuanza kumeng'enya au kuozesha sasa, ili aanze kutengeneza msosi vizuri, chakula kiende sawa sawa. Mambo hatari sana haya. Akishamtemea sasa Alladhi yudhibu al-a'dha'a ad-dakhiliya. Sasa yale mate mate yake kwa kuwa yana enzyme, yanachofanya ni kuanza kuozesha au kuyayusha viungo vya ndani ya kile kiwindwa chake. Ndio maana utakuta katika nyumba ile ya buibui, yani katika mtego wake, kama alikamatwa nzi au kuti kaliwa wote, utakuta kaisha kufa, maanake vile vya ndani vyote hakuna. Ndio anachofanya yeye, hali kwamba anakula mzima mzima, housing nzima anakula. Yeye anakula zake vya ndani tu. Tena anakula kwa mtindo gani? Akishatema ile luab, kwa maana yale mate yake ambayo ana enzyme kamtemea yule kiwindo wake, basi anachofanya yule kiwindo, vile vya ndani vyote vinayayuka. Vikiyayuka hivi vitu vya ndani, fatamtasuha sailan, yeye anachokifanya ananyonya kama majimaji tu, ndio anachokula yeye. Kwa lugha nyingine tunasema buibui anameng'enyea chakula chake nje, sio ndani. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo katika mazingira kama haya, wallahi tukiyafahamu mazingira ya wadudu, mazingira ya wanyama na mapito yao, bila shaka utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaba annar. Sasa Allah anasema nyumba iliyokuwa dhalili na dhaifu ni nyumba ya buibui, kwa sababu buibui mwanamke ana ukubwa zaidi ya mara 6 mpaka mara 7 ya buibui mwanaume. Alafu sasa buibui mwanaume anahitajika wakati ule buibui mwanamke anapotaka kutengeneza familia. Basi akishatengeneza pale familia na kakaa kwa muda mrefu hajapata kiwindo, anachokifanya ni kumkamata yule mume kwa sababu anamzidi uwezo na kumfanya chakula. Kwa hiyo mume analiwa. Inna auhana albuyut la baitul ankabut, nyumba mbovu haifai kabisa ni nyumba ya ankabut. Kwa hiyo hata mwanadamu nyumba yako ikiwa hivyo, mke ndo mwenye sauti, wewe hauna sauti, wewe ni buibui tu, na ni nyumba haifai kwa mujibu wa Qur'ani namna inavyotuambia. Mmoja katika wasemi maneno ya hikma anasema hivi: la khaira fi baiti nimrii tasihu fiha ad-dajaja wa yasmutu dik. Anasema hakuna kheri katika nyumba ambayo anayewika mle ndani ni tetea, ndo anawika, alafu yasmutu dik, alafu jogoo kimya, tulia hapa. Hiyo nyumba ya namna hiyo buibui tu wewe katika mazingira kama hayo. Yani nyumba ukiona anayewika ni tetea, ndio anawika, alafu jogoo tulia kimya, buibui tu wewe. Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru. Au hana albuyut la baitul ankabut, nyumba mbovu haifai kabisa ni nyumba ya ankabuti. Mume analiwa na akishajifungua pale watoto anatazama yule dhaifu dhaifu ni yupi, analiwa. Baada ya hapo anatazama anayefuatia, analiwa. Ndio maana wakishazaliwa kila mmoja anakimbia anatafuta kwa kwenda. Sasa hiyo nyumba inafaa? Si mtihani huo. Inshallah Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ambao wao ndio sababu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam Sheikh, tumeona kwamba ankabuti anapokuwa anataka kutengeneza mtego au nyumba, kwanza anatuma nyuzi. Ile nyuzi inaenda inasafiri yenyewe bila kuwa na muunganiko baina yake na ile nyuzi.
Sahih. Sahih.
Je, anapoituma ile nyuzi inakuwa ndiyo sababu ya kuzifanya zile tezi sita zilizopo katika tumbo lake kuwa ziko tayari kwa ajili ya kutengeneza ile nyumba, au inakuwa na utaratibu gani ile anapotuma ile nyuzi ya kwanza?
Sahih. Swali zuri ni kwamba ankabuti anapotuma ile nyuzi ni pale ambapo anapokosa fursa.
Ndiyo.
Kwa mfano, anataka kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, lakini njia imefunga. Anachokifanya, anatoa ule uzi alafu anauacha unapigwa na upepo. Kwa upepo unauchukua ule uzi unakwenda nao, ukinasa katika mti au katika sehemu fulani, tayari kaishapata daraja. Ni daraja kantaratul khairia hiyo. Kwa hiyo anapita anakwenda zake. Sasa akishaenda sasa kule ndo anaanza sasa kutengeneza sasa, akirudi anarudi na uzi mwingine, akienda anakwenda na mwingine, akirudi anarudi tena mwingine, basi anaanza kutengeneza mazingira hapo. Ndivyo alivyo majambo. Kwa hiyo zile tezi sita sasa zinafunguka kwa ajili ya kutengeneza nasiji. Nasiji sasa anaanza kufuma sasa, anachukua uzi hapa anaupeleka hapa sasa, na anaweza kufuma katika umbile la athulathia au asudasia, umbile la pembe sita au pembe tatu, ndio mara nyingi sana upenda hivyo.
Kwa ajili ili kiwindwa kiingia pale kikamatwa kwa uzuri zaidi katika hali za namna hiyo.
Inshallah.
Aiwa.
Mimi swali langu kutokana na darasa uliyoitoa mashallah, yenye uchambuzi wa kina sana wa kiutafiti na inaonesha uwezo wa Mwenyezi Mungu jinsi ulivyo mwingi katika uumbaji.
Tayib.
Kwamba ilitutosha sisi kuona viumbe vyake alivyoviumba, kuona ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tayib.
Sasa katika namna ulivyokuwa unafafanua kuhusiana na huyu buibui, ukasema kwamba vile nyuzi anazozitega zile, zile ndio lengo kubwa sana pale ni mtego.
Naam. Tayib. Sahih.
Ili kunasa riziki viumbe wadogo wadogo na wakubwa watakaoweza kunasa pale.
Tayib.
Sasa kwa muono wetu wa mazoea, sisi tunaona ile ndio nyumba ya buibui.
Naam.
Na kule Mungu asema wa inna auhana albuyuti la baitul ankabut.
Albuyut la bait. Naam.
Sasa kwa hiyo ule haswa ni mtego au ni nyumba?
Sahihi kabisa. Ule haswa ni mtego. Nyumba buibui huwa anaijenga pembeni ya ule mtego, ndipo anapojenga hiyo nyumba yake. Na Mwenyezi Mungu aliposema nyumba dhalili, anakusudia matendo yanayoendelea mle ndani ya nyumba hiyo ya huyo buibui ndio inafanya iwe dhalili, kwa sababu yeye akisha kuwa na njaa, wakuliwa ni mme wake, ndio anayekamatwa, anatengenezwa chakula, analiwa. Sasa hiyo nyumba inafaa? Aya, akiwa na njaa kama ana watoto, basi anayefaa kuliwa ni mtoto, ndio atakamatwa aliwe. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema nyumba mbovu na isiyofaa ni hii ya buibui. Matendo yanayoendelea mle ndani ni ya ajabu sana. Kwa si lazima awe buibui, hata sisi wanadamu ikiwa hivyo. Ikiwa ipo nyumba ya mtu ambaye mke ndio mwenye kauli, yeye kimya, ni buibui tu huyo shekhe, ni auhana albuyuti, ni nyumba mbovu isiyofaa, la baitul ankabut. Naam, nafikiri inshallah. Shukrani akhi.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.